Tumeona una collab na wasanii wengine wote. Huyo Diamond vipi kuhusu collab? Yani ni kipi ambacho kimechelewesha?
Mimi huwa sitafuti collab kwa sababu pengine nataka kuimba na Diamond au nataka kufanya na wewe video. Nyimbo yangu mimi ikimhitaji Ben Pol nampigia Ben Pol. Nikitengeneza nyimbo ambayo inamtaka Diamond, basi simu yangu itaita kwake. So si collab mimi nafikiri it's not about naamka asubuhi unasema unataka kuimba na nani. Mimi natengeneza mziki, mziki una tabia kusema unataka kuimba na nani. Kitajika Jux nitampigia Jux.
Okay, kuna story moja nilikutana nayo akisema kwamba moja kati ya watu ambao kufanya nao kazi Darasa akikupa collab, kila kitu anafanya mwenyewe.
Yeah.
Yaani hata kama ni chorus na hata ngoma yake ambayo amefanya na Bien pia inasemekana kwamba aliimba mwenyewe kila kitu, jamaa akaja akapita tu kanyoosha njia kidogo.
Yeah. Of course, yeah.
Ni kwamba hauamini wasanii wenzako, lakini pia ukweli juu ya hili kuhusiana na wewe kumaliza kila kitu afu nampa mtu akopi tu kile ambacho umekifanya.
Trust ipo. Kwa sababu kama sikutrust hata siwezi kukuita tukaimba wote. Kama sikuamini yani siwezi kukuita hata tukaimba wote. Trust ipo, lakini mpaka kufikia pengine kutoaga vitu vyangu huwa tunatoa room pia watu kujaribu vitu vyao. Lakini pia hata watu naoshirikiana nao nafikiri wanafahamu uwezo wangu. Wananipa nafasi kwamba bana, mimi najua wewe uwezo wako kutengeneza hivi vitu. Nipe ideas. Au anasikia kama Bien sikumwambia chukua, nilifanya hiyo part ilikuwepo kwenye nyimbo, akasema hii ndio mimi naitumia.
Darasa sio msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona labda kafanya shows na nini, na kama miaka mitatu miwili minne mitatu kama sijakosea, haujafanya show muda mrefu sana.
Sure.
Kitu gani kilipelekea Darasa aka break kufanya shows, akaamua kuchill na alikuwa anapata simu za shows akaamua kuzipunguza kidogo, maana mimi nataka ni break? Lengo lilikuwa ni nini?
Yeah, of course. Mimi naamini kwenye kitu kimoja. Shows nyingi ambazo zinakuja kwa wasanii wengi sio za kutujenga. Kwa tuna mahitaji ya chakula, tuna mahitaji ya makazi, lakini pia kazi yetu ina misingi yake. Usipoizingatia ni rahisi sana kukuangusha, ni rahisi sana kukutingisha. Kwa hiyo nimekuwa sio nakataa shows. Nataka shows ukiacha kunipa chakula pia ambako ni basic needs, basi pia inipe njia ya talent yangu kuendelea zaidi, kukua zaidi. Tunakuwa, tumetoka leo juzi kwenye Sikati Tamaa, leo tunaongea project nyingi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye zimesherehesha, zimetoa elimu, tupo kwenye nafasi kubwa. Kwa maandalizi ya shows nayo yawe makubwa, mapokezi ya shows nayo yawe makubwa, yasiturudishe nyuma, yatupeleke mbele, kwa sababu ukifuata tu chakula cha kila siku na mavazi utajikuta uko kila sehemu, na kuwa kila sehemu sidhani kama itakujenga, inaweza kukubomoa kuliko kukujenga. Kwa vitu vingi ambavyo nilikuwa nasema no, siwezi kuchukua hii kwa sasa, siwezi kuchukua hii kwa sasa. Na kuna wakati sikuwa nahitaji kuwa kwenye stage, nilikuwa nahitaji kuwa studio. Ni program na mikakati ambayo najiwekea, ukiacha kufuatilia kuendekeza mahitaji ya kila siku ambayo mimi nayataka, pengine kufanya hiki au kufanya hiki.
Okay.
So ni program tu.
Okay, sawa. Kuna story nimekutana nazo mtaani, lakini kwa sababu leo Darasa tumemuona tuko naye, najua tutapata majibu sahihi. Kwa una story behind kwamba Darasa kuna rumors huenda akawa sign chini ya WCB, na kulikuwa na story kwamba kuna mazungumzo mlikuwa mmeanza kati yako na Diamond Platnumz na Babu Tale, na kuna ofa ambayo ilikuwa imezungumzwa kwa Darasa. Labda tuliweke ili clear, ni kweli hizi story ziko wazi na hii ikoje?
Diamond Platnumz alinisaidia kitu ambacho pengine wanasheria walisumbuka nacho. Baadhi ya ngazi zilisumbuka nacho. So msaada mkubwa ambao nimekuwa nikiupata sio kwa Diamond Platnumz peke yake, hata Mwana FA amenisaidia sana hiyo kitu. So maybe ungeniuliza, je, Mwana FA pia alitaka kunisign? Unajua FA pia kanisign. Mimi nilikuwa na migogoro mingi na digital platform ambayo ni vitu vya kisheria, vitu vya mezani, sio heshima, sio busara kuvileta hapa kwa sababu ile ni kampuni na nafanya kazi nayo mpaka sasa hivi, na pia kampuni ziko nyingi na makosa yako kuja hapa pengine kupiga kelele inaweza ikaharibu vitu vingi kwa ma relationship nyingi za kibiashara na makampuni mengine. So Mwana FA amewahi kunisupport sana kwenye hilo jambo. Diamond Platnumz amenisupport sana kwenye hilo jambo. Kwa hiyo ilikuwa ni mgogoro ambao pia ulikuwa unanisababisha mimi nakaa kimya, na mheshimiwa naibu waziri apendage mimi nikikaa kimya. Kwa hiyo ananiambia okay fine, tunafanya vipi to solve vitu ambavyo vinakufanya pengine wewe unakatika steam ya kufanya kazi, kwa sababu katika swala la kutoa project kwako Darasa, mimi napenda kusio kuna negotiate. Hiyo ndo kauli huwa naitumia.
Okay.
So same thing Diamond Platnumz alithamini hiyo kitu na akavaa majukumu, tukafanya vikao basi. Kwa ile back to back ya mimi kukutana na yeye kile kipindi ilikuwa ni yeye anahangaika kusolve migogoro yangu ambayo ilikuwa inaendelea kwenye digital platform. So I appreciate kwa time yake.
Okay, sasa hizi stories za kusema kwamba unatakiwa kusainiwa WCB zilikuja vipi?
No, nafikiri hiyo sasa you know, hiyo unajua sometimes wewe unaweza kuweka picha tu watu wakatengeneza caption wao.
Kama ukaribu.
Tuko bongo hapa.
This is Africa bro.
Samahani kidogo, kabla hapo, ulichokuwa unakiongelea ni hiki ambacho kilikuwa kikisambaa kwenye mitandao baada ya kuachia album, maana ilianza kusema Darasa bwana alipewa hela na watu wa digital platforms za kuuza na kusambaza muziki, alafu akatoa album, alafu akapotea, ikawa ndo hizi story ambazo zilikuja.
Hapana, hivyo vitu vimeanza mzee, hata album sijatoa. Hivyo vitu ni vya muda mrefu sana. Unajua digital platform ni vitu ambavyo vinahitaji elimu kubwa, mwongozo mkubwa, mambo mengi ya kufuatilia ambayo ilichukua muda sisi wenyewe kuyafuatilia, kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Hatuna mtu wa kulaumu, hatuna vitu vya kusne, isipokuwa tuna kazi za kufanya.
Oh yeah.
Ndio tulichokiplan. Kwa hiyo ukaribu wa mimi na Diamond ulitokana kupitia na changamoto nilizokutana nazo kwenye digital. Diamond ni mfanyabiashara mkubwa, ameshavuka hivyo vitu, amepitia yeye mwenyewe struggle kama hizo. So kuongea naye ilikuwa ni busara ya sisi kuona okay, ili ndo mashabiki wetu wanataka tufanye kazi na sisi tuko tayari kufanya kazi, lakini challenge yetu sisi au changamoto yetu sisi ni ili box. Tunatoka vipi kwenye ili box?
Oh yeah.
So Mwana FA alihusika, Diamond alihusika, tulipata misaada mingi ya kiserikali na ya wafanyabiashara kama kina Diamond.
Na zile story za kwamba sijui kuna mapishano ya pesa na watu ambao walinunua albamu yako pia zilikuwa.
Yeah. Sijauza albamu yangu mimi, nilikodisha. Mpaka sasa hivi iko kwenye duka ambalo nilikodisha, halijauzwa.
Oh yeah.
Ile ni haki yangu mimi, ni mali yangu mimi mpaka maisha yangu yote.
Yani
Sijauza album.
Umekodisha vipi?
uko sawa pia.
Yaani inauzwa digital platform kupitia Ziki, lakini mimi ndo mmiliki. Kwa Ziki anachukua percent yake, sisi tunachukua percent yetu.